Ilikuwa saa 8 usiku, wakati anakuja katika nyumba yetu, alikuwa amevaa na huyu vikasa hivi.
Usinipige hapana, sijakuua, sijakuua. Hapana, kama nilivyosema mara ya kwanza, hapana. Ilikuwa saa 8 mchana. Nilikuwa natoka hospitali na mtoto wangu alikuwa anaumwa. Mvua kali ilikuwa inanyesha, hapana, nilikuwa sina sehemu ya kujificha. Ndipo nilipoingia kwenye kile kibanda cha mama muuza matunda.
Yo yo, what's up? Hii ni Mbughi TV na kukaribisha moja kwa moja kwenye The Coming Up Next. Kama kawa kama dawa, leo tunakimbiza page number 1 mwanzo mwisho exclusive, na siku ya leo tumefanikiwa kutembelea kiwanda cha uzalishaji wa wasanii kinakwenda kwa jina la Unique Talent Company ambayo inahusika na swala zima la kuzalisha wasanii. Na hapa leo tumefanikiwa kukutana na mmoja ya kiongozi ambaye ni mwalimu wa crew ya The Unique Talent ambaye atakwenda kutuambia mambo mengi kuhusiana na kampuni kwa ujumla na namna ambayo wanafanya katika kuzalisha wasanii wa aina mbalimbali. Brother, mambo vipi?
Safi, niambie bro.
Fresh.
Fresh kabisa.
Unakwenda kwa jina gani brother?
Jina langu la passport naitwa Alvin Octavian Baame, ila almaarufu na najulikana kama Clemo, na ni mwalimu wa Unique Talent.
Okay.
Yeah.
Tanzania bila shaka.
Yeah, Tanzania, tuko Tanzania, Dar es Salaam, maeneo ya Ubungo Riverside.
Okay.
Yeah.
Yeah, kwa siku ya leo bwana, watazamaji wa Mbughi TV kipindi cha The Coming Up Next wangependa kufahamu kutoka kwenu kwanza shirika lenu au kampuni yenu ya The Unique Talent inahusiana na nini na kwa nini mkaanzisha inayohusiana na hilo jambo?
Tunaposema Unique Talent, mbele yake kuna kitu kinaitwa kiwanda cha kuzalisha ma superstar. Kwa hiyo ndani ya ma superstar haimaanishi kwamba waigizaji tu, lakini pia kuna ma DOP ambao ni ma superstar, kuna macameraman ambao ni ma superstar, kuna madirector ambao ni ma superstar. Kwa hiyo Unique Talent ni kiwanda, unaelewa, kwa sababu kinazalisha, kinakuza na kinapeleka watu mbele. Kwa hiyo hii ni kampuni kubwa sana Tanzania na dunia nzima. Yeah.
Yeah, unadhani labda ni kitu gani kilifanya mpaka mkabuni kitu kama hichi? Ni kwamba mliona kuna upungufu wa watu wenye vigezo kwenye mastaa ambao wameshatoka mpaka sasa hivi tunawaona ni mastaa wakubwa, labda kuna kasoro yote mlioona ndo mkaamua kuanzisha kiwanda cha kuzalisha ma professional?
Hii sio kwamba tumebuni. Hii ni kitu ambayo Mwenyezi Mungu alimshushia Alex Mgeta almaarufu kama Ngosha, alimpa kibali cha kuanzisha hiki kitu takriban miaka mitatu minne iliyopita.
Ndani ya hiyo miaka mitatu mmefanikiwa kufikia mafanikio gani na mpaka sasa hivi mmefanikiwa kuzalisha wasanii wangapi wakubwa?
Nikikupa idadi ya wasanii wakubwa, idadi yake ni kubwa kama nilivyosema kwamba idadi yake ni kubwa, lakini ukiangalia TV station ambazo tunazo hapa Tanzania na ukiangalia kama kuna series yoyote inayoruka katika hiyo TV ambazo ni maarufu hapa, haina haja kuzitaja, ambazo ni maarufu hapa Tanzania ziko mbili au tatu, basi hautakosa kiungo, hautakosa kiungo ndani ya hiyo series ambayo kinatoka hapa Unique Talent, kuanzia nyuma ya kamera mpaka mbele ya kamera. Kwa hiyo niseme kwamba tuna manufaa makubwa sana sana sana, na ni kiwanda ambacho kimekuza watu wengi mpaka hapa tulipofikia. Tunamshukuru sana Mungu.
Okay, wewe kama mwalimu unanufaika vipi na kutoa wasanii mbalimbali?
Kwa bahati mbaya au kwa bahati nzuri siko peke yangu, tuko walimu wawili, niko mimi na ndugu yangu mmoja anaitwa Jeff au Chita, naye pia ni mwalimu. Tuko walimu kama watatu wanne hivi. Kwa hiyo manufaa yetu tunayopata kwamba kwanza tunapata baraka, alafu pia ni mkurugenzi wa kwanza ambaye anayewalipa walimu. Unajua mimi napokea mshahara, sifanyi kazi yoyote, lakini mkurugenzi wangu mimi ananilipa mshahara kila mwezi, napata mshahara, maisha mengine yanaendelea. Kwa hiyo nishukuru sana kwamba mimi nipo kiwandani kikazi zaidi. Yeah.
Vipi kwa upande wa changamoto ambazo labda mnakutana nazo? Umewahi kutrain mtu yoyote akawa fundishiki labda kwa namna moja au nyingine?
Sehemu yoyote hautakuta wote wako sawa. Yaani kuna mmoja lazima ataruzi. Kwa hiyo kitu cha kwanza unapokuwa mwalimu lazima kwanza uwe na hekima. Alafu ndani ya hekima unaweza ukawa mtu mzuri sana kumuelekeza mtu ambaye hata kama alikuwa Yaani afike zile level za kufundishika, atafundishika tu, kwa sababu ndani yako una hekima na una kipawa kutoka kwa Mwenyezi Mungu, basi atafundishika tu. Kwa hiyo hakuna kinachoshindikana kwetu, hakuna.
Kiufupi hakuna kinachoshindikana.
Hata kama mtu akiwa hajui kuigiza vipi, lakini akifika hapa ataigiza tu, na ataigiza na nafasi za kupata nafasi atapata nafasi tu.
Okay, pia nilisikia mliongelea swala zima la kuwapatia ajira pindi ambapo wanakuwa wamehitimu mafunzo yao. Ni mikakati gani ambayo mnaitumia kuhakikisha kwamba kila mmoja mmoja anayefika hapa akitoka kwenu anaelekea kwenye ajira moja kwa moja?
Awali nilisema kwamba ukikuta series tatu TV fulani, basi kuna series mbili kuna wana Unique Talent, aidha mbele ya kamera au nyuma ya kamera. Kwa hiyo sisi tunapokuzalisha hapa na tunakupeleka kwenye ajira, hatuko hapa kwa ajili tu watu wa tupo hapa kwa ajili ya kwamba sanaa ni kazi. Kwa hiyo baada ya kupata mafunzo hapa, sisi tunakutafutia ajira sasa ya uende ukaonyeshe kile ulichofundishwa mahala hapa. Kwa hiyo nafasi zinapatikana sana. Sisi mkurugenzi wetu mtu ambaye anahangaika sana na mtu wa masoko anahangaika huku na huku kupata nafasi, watu wanaenda.
Na mpaka sasa hivi mmefanikiwa kupata wadhamini wangapi?
Wadhamini wapo, lakini pia tunahitaji pia wadhamini. Tunawakaribisha wadhamini wote ambao watapata bahati ya kuangalia kipindi hiki. Unique Talent tunawakaribisha, milango iko wazi, tuje tufanye kazi na tutafika tunapotakiwa kufika.
Okay. Yeah, brothers and sisters, welcome again to the Coming Up Next show. Na hapa tupo na mwanafunzi kutokea hapa hapa The Unique Talent Company ambaye atakwenda kutuambia yale ambayo anayapata hapa, lakini pia nini kilimmotivate mpaka kujiunga mahali hapa na mpaka sasa amefikia hatua kiasi gani kuelekea katika mafanikio yake. Dada, mambo vipi?
Poa, habari yako?
Fresh, unaitwa nani?
Naitwa Gladness Timos.
Gladness Timoth. Wewe una kipaji gani?
Yes. Mimi ni mwigizaji pia ni mwimbaji na nina vipaji vingi pia. Nyuma ya kamera ni continuity.
Okay. Kabla hujaanza kuongea chochote, unaweza ukatuambia wewe umebobea kwenye nini ya sasa kwenye uigizaji, yani karakta gani ambayo unaifanya vyema sana?
Kwangu mimi niko full package, lakini kwa watu wa nje huwa wanasema kwamba nikicheza sini za love au abnormal, kwa maana ya mtu ambaye hayuko sawa kichwani.
Wewe umesema ni multi talented, una fiti sehemu tofauti tofauti. Fanya kama vile mimi nimeondoka nyumbani, sijaacha pesa ya matumizi, then nakuja jioni na dai chakula. Jibu kama mwanamke mwenye hasira kali aliyechafukwa.
Okay. Sorry, unaitwa nani? Okay. Francis. Yaani unadhani ulivyoondoka hapa asubuhi hukuacha pesa, unadai nini saizi?
Chakula.
Chakula, yes. Unajua chakula kimetoka kwa nani? Kimetoka kwa mwanaume mwenzio. Samahani sana Francis, nimekuvumilia vya kutosha. Nakuomba tafadhali usinitibue ukawapa majirani faida, si ndio? Achana na mimi Francis, toka, achana na mimi, hiyo imetosha.
Nice one. Uko vizuri, yuko vizuri sana. Okay, kwenye kukua kwako, nini kilikupelekea mpaka ukafahamu kwamba una kipaji cha kuigiza?
Ni wrong story but tufanye short story. Mimi tangu utoto, kwanza kwa hadithi za wazazi wangu wanasema kwamba nilikuwa nikilia ni wakiniekea mziki na nyamaza, cha kwanza. Cha pili, nilikuwa nafanya vitu vya tofauti nyumbani kutokana na watoto wengine. Yaani nilikuwa naweza nikakaa nikajikuta tu nimefanya kitu mpaka baba akashangaa au mama akashangaa. Ndo akajua kwamba mimi nina kipaji. Kwa good enough, wazazi wangu mimi walikuwa wamenikuza kwenye mazingira ya dini. Kwa hiyo nikaa nafanya mazoezi ya kuigiza kanisani kwenye zile sikukuu za Easter, mwaka mpya. Kwa hiyo nikajikuta hapo ndo napenda na nikaa naimba praise and worship kanisani.
Yeah, hapo hapo. Hii na Unique Talent Company imekusaidiaje wewe? Yaani imekusaidia kwa kiasi gani kuhakikisha kwamba unapata vile vitu muhimu essentials ambazo zinahitajika kwa mwigizaji kama wewe?
Okay. Unique Talent ni chuo, ni kiwanda kama mlivyosikia. Mwigizaji mzuri, huwezi kuwa mwigizaji mzuri ukiwa huna elimu.
Mwigizaji mzuri unatakiwa una elimu, pia unaweza ukajiona unajua kuigiza lakini usijue mifumo. Kwa hiyo Unique Talent inatupa msaada wa kujua na kufahamu kwa upande wa pili kwa kile kitu ambacho ulikuwa ukifahamu. Kwa hiyo ni kama shule, ni kama chuo na pia ni kiwanda.
Yeah, exclusive page number 1 inaendelea kama kawa kwenye The Coming Up Next Show, na hapa tupo na mwanafunzi wa pili ambaye atakwenda kutuambia kwa ufupi sana ni nini ambacho kilimfanya akajiunga na The Unique Talent, lakini pia kwa wakati huo huo atatuambia anaona nini katika safari yake ya mafanikio. Brother, mambo vipi?
Poa poa poa.
Yeah, wanakuita nani mzee?
Kwa majina naitwa Rashidi Haji Rashidi.
Yes.
Yeah.
Wewe umebobea kwenye upande gani?
Mimi naigiza serious. Yeah, huko ndo nilipo.
Serious sana.
Yeah, serious sana.
Okay, sehemu gani unabamba sana kwenye hayo masuala ya serious, labda action au shauri au nini?
Yeah. Yani kiukweli ni kwanza namshukuru Mungu. Nipo fiti kila mahali.
Yes.
Yani kama kuna sehemu ya kuongezea huwa ninaongezea pale ninapokutana na mwalimu ananielekeza zaidi, lakini mi binafsi najikubali kila mahali niko fiti.
Fanya kama nimekufanyia jambo la dharau, sasa unajaribu kufanya reaction, unanitishia kama vile najua we ni nani.
Hivi unanichukuliaje? Eh? Unanichukulia mi boya au? Oya, mimi sio mshamba. Oya, nimekuja mjini kutafuta, sijija kuuza sura mwanangu. Ukujua kwamba yule ni wife? Eh? Ukujua kwamba yule ni mke wangu mimi? Mbona wanawake wapo wengi? Eh? Wachumba kibao, wapenzi kibao. Kwani ulishindwa kutembea na wapenzi wote, wanawake wote mpaka utembee na mke wangu? Oya bro, hakuna kitu kinauma kama mke wa mtu. Usinifanye jamii ikanichukia ikaniona mimi mtu mbaya. Nakuheshimu sana.
Najua kaka.
Oh.
Uko vizuri, umenishtua kidogo. Yeah, hiyo imekaa vizuri. Kwa upande wako unadhani ilikuwa ni njia sahihi ya kufanya ufikie ndoto zako, na kama ni njia sahihi, nini kilikufanya wewe ukafika mahali hapa na kujiunga na Unique Talent Company?
Binafsi mara ya kwanza nilikuwa najiona najua sana kuigiza. Ya, na nilikuwa naamini kwamba sehemu yote nitakayofika nitaonekana mimi ni bora. Lakini siku moja nilikuwa nimekaa kwenye TV nikapata taarifa kuhusu Unique Talent kwamba ni kiwanda cha kuzalisha mastaa. Nilitamani kufika. Na nashukuru Mungu kuna rafiki yangu ambaye alikuwa anaitwa Margaret. Ya, ni mshikaji ambaye tunakaa mtaa mmoja. Kwa hiyo na yeye alinisii na kuniambia, nilivyomuelezea kuhusu hicho kikundi, hiyo taasisi, akaniambia kwamba yeye anapafahamu na anajuana na baadhi ya watu. Kwa hiyo ilikuwa ni njia rahisi mimi kufika Unique Talent. Lakini nilipofika sasa ndipo nilijua bado uwezo wa kuigiza sina, ninahitaji kufundishwa. Nilikutana na walimu wengi sana. Na mtu ambaye nilikuwa ninamuona kwenye TV nilimshuhudia kwa macho yangu mawili. Ilikuwa ni surprise kumuona kwa sababu nilikuwa namuona tu Ngosha kwenye TV, umeona. Kwa hiyo sikuwahi kumuona hivi, nikawa nasemaga one day, siku moja nitakutana na ule brother anajua kuigiza, umeona. Kwa hiyo siku ya kwanza nilipofika nilimuona, kwa hiyo nilikuwa kama surprise kwangu. Lakini kadri nilivyokuwa nazidi kufanya mazoezi, nilikuwa najiona kumbe kuna nafasi ambayo nahitaji kuendelea kuipata kuwa sehemu hapa. Na namshukuru Mungu nilikutana na walimu wa tofauti tofauti. Kutana kuna mwalimu wangu anaitwa Baki, alinifundisha vitu vingi sana. Walimu wengine Modo, kina Chita, kina Bwana Alvin. Yeah.
Yes. Hapo hapo kwa upande wako nadhani ni changamoto kiasi gani ambazo umezisolve ambazo ulikuwa unapitia na unakutana nazo katika safari yako ya uigizaji baada ya kujiunga na Unique Talent?
Changamoto ni nyingi ambazo nimesolve.
Ambazo umezisolve.
Changamoto ya kwanza, yani nimekuwa msanii bora. Yeah. Nimekuwa msanii bora kiasi ya kwamba kuna nafasi nilikuwa, kuna muda nilikuwa naigiza siwezi kulia, lakini sasa hivi nimekuwa fundi kupita maelezo. Yeah, nimekuwa hata nikipiga action ninafanya kile kitu ambacho kipo ndani yangu. Nilikuwa ninaona kipo nusu, ila sasa hivi kimekuwa kimetimia. Yeah, na changamoto nyingine ni kutokana na, unajua hapo kuna wasanii wengi alafu ni wazuri. Kwa hiyo changamoto niliyokutana nayo ni kwamba nilikuta wasanii wanaojua, lakini kadri nilivyozidi kufanya mazoezi nikawazoea, na baadhi yao wengi wanajifunza kupitia mimi. Kwa hiyo ni changamoto ambayo ilikuwa inanipa shida, lakini nimeshaisolve. Yeah.